Jina langu ni Martin Saidi Mhando. Mimi ni mbunifu na mtafiti binafsi wa masuala ya kilimo na ufugaji. Leo tunataka kujifunza jinsi ya kupanda mchungwa. Hii ni michungwa, ni vikonyo kutoka katika mchungwa ambao unazaa vizuri. Nimekwenda kule Vikindu, nimekuta michungwa inazaa vizuri sana, nikasema da, michungwa hii inabidi nihamishie nyumbani. Kwa hiyo nimechukua vikonyo vya mchungwa kwa lengo la kutaka kuja kuotesha. Kama unavyoona hapa, hiki ni kikonyo cha mchungwa, na sasa mimi nataka nikipande kiote. Hii ni michungwa ile ya kiasili, ile ya kizamani ambayo ina chungwa tamu sana, chungwa ambazo zinakaa miaka mingi, na nimegundua mara nyingi kweli vitu vya asili havina magonjwa kama baadhi ya miti mingine, kwa sababu Mungu alisema, alitengeneza kila kitu akasema ni safi. Kwa hiyo hii jambo la kwanza, unachuna kisehemu kama hata robo inchi, kisehemu cha chini kama unavyoona hivi ninavyofanya, unachuna. Alafu kuna hii dawa ambayo tumetengeneza ni rooting hormone, lakini sasa hii ni ya kienyeji, sio ile ya kizungu. Kwa hiyo tunachofanya, tunaweka kwenye rooting hormone, tunaipaka rooting hormone, na pia huwa inasaidiana na hii, zote hizi ni rooting hormone, lakini za kutengeneza za kienyeji. Ni za kienyeji. Kwa hiyo tunaipaka, inakolea vizuri, na baadaye tunachokifanya hapa, tunachonga kijiti kama hichi, na tuna hiki ni kiazi, lakini hichi kiazi kinatakiwa kiondolewe haya macho. Kwa hiyo kiazi kinaondolewa macho. Haya ni macho ambayo huwa yanaotaga. Maana hichi kiazi ukikifukia itakwenda kuota. Kwa hiyo inachotakiwa haya yaondolewe haya macho yote, ili kwamba kusiwe na vuguvugu la uotaji katika kiazi, bali vuguvugu likapate kwenda kuhamia katika ule mche ambao tutaupeleka. Kama unavyoona, natoa macho yote. Lengo langu ni kutokufanya kwamba kiazi hichi kizae, yani kitoe majani. Na hiki kiazi ndio kitakuwa na chenyewe kina homoni ambazo zinasababisha mizizi kutokea. Kwa hiyo hiyo mizizi itakwenda kushawishika katika nani hii yetu, katika mche wetu ambao tumekata kwenye tawi la nani la mchungwa ambalo lina machungwa matamu ambayo yanazaa vizuri. Kwa hiyo baada ya kutoa hii, wewe hebu naomba unisaidie kutoa hivi. Baada ya kutoa hii, kitu kinachofuatia hapa, unachonga kijiti kama hichi na unatengeneza tundu, na baada ya kutengeneza tundu unatengeneza tena rooting hormone. Hii rooting hormone unakuja unaiweka tena hapa ndani katika hii tundu, unaiweka hapo ndani katika hii tundu kwa lengo kwamba tena tuje tupande mti wetu. Huu mti unauchukua sasa ambao una rooting hormone zote mbili ambazo nimechanganya ni za kienyeji, tunauweka hapo ndani. Na baada ya kufanya hivyo, unakwenda moja kwa moja unachukua nani hii ni mbolea ya mboji, ni udongo wenye mboji. Unachokifanya unakwenda kufukia mmea wangu. Huu mmea hapa unakwenda kuota. Hii ni namna ya kuotesha mchungwa kutoka katika matawi. Kinachofuatia tena hapa tuna hizi ni strawberry au forosadi, lakini zile za kienyeji ambazo zina miba mikali sana. Kwa hiyo ni ya kuangalia sana. Naomba kisu kidogo. Ni ya kuangalia sana. Ninakata. Kwa hiyo tunarudia zoezi letu lile lile la kuchuna. Tunaichuna kama robo inchi, tunauchuna. Kisha uchuna hapa moja kwa moja tena tunakwenda katika rooting hormone, tunaipaka rooting hormone, na baada ya rooting hormone hii ya ambayo ni liquid, tunatumia tena rooting hormone ambayo ni ya poda, na wakati huo huo unatayarisha tena kiazi ambacho kiko tayari. Naona rafiki yangu Peter ameshatayarisha. Tunatengeneza tena tundu, na hii tundu tunaiweka liquid, rooting hormone liquid, halafu tunakuja tuna press huu mti wetu hapa ndani. Kumbuka ni mti mmoja ambao una miba mingi. Tunakuja na wenyewe tena tunauweka katika kifaa chetu cha kupandia. Kwa hiyo huu ndio mwenendo ambao tunaendelea naye. Njia nyingine ni njia ambayo tunachukua moja kwa moja kikonyo. Tunachukua kikonyo tunakipunguza majani, kwa sababu haya yatahitaji chakula katika uotaji, yatasumbua kidogo. Kwa hiyo tunapunguza kidogo majani. Aha. Na pia na yenyewe tunachuna kidogo kama robo inchi. Njia hii nyingine tunarudia tena pale pale katika rooting hormone ambayo ni nani liquid. Hii tumetoa katika willow tree, tumeipika na huu ni unga ambao unatoka katika willow tree na baadhi ya miti kama ile miti ambayo inasababisha maji kuwepo ya Zakayo tree. Alafu sasa hii unakwenda tena unaweza kupanda katika kiriba, unaweka katika kiriba, na pia utakapofanya hivyo basi mmea wetu huu utakwenda kuota. Baada ya muda ukija hapo utakuta mmea wetu umeota bila tatizo, na ni mchungwa ambao utazaa ndani ya mwaka huo huo kama vile jinsi ilivyokuwa inazaa kule katika nani hii, katika mti wake. Kwa hiyo tunaendelea na zoezi hilo, na hii ndiyo namna ya kufanya hivyo. Kwa hiyo baada ya muda tutarudi katika video yetu tena kuja kuangalia video nyingine ambayo itatuonyesha namna mafanikio ya majaribio yetu. Mimi sisemi kwamba ninajaribu kwa sababu nimeshafanya hivi na hii inafanya kazi, na tutarudi tena katika video nyingine ambayo itakuja kutuonyesha sasa jinsi ilivyotoka manani hii, majani yataanza kutoka na itaendelea hapo mpaka pale itakapopata nguvu ya kutosha, tunapokwenda sasa kuhamishia katika shamba, au unaweza kuhamisha katika viriba ili uweze kusafirisha kupeleka shambani, au moja kwa moja unabeba na kiazi chake au na katika kiriba chake kama hicho hapo, unapeleka shamba. Hizi ni hizi ambazo tunatumia viazi. Tunatoa macho, tunatoa macho haya, macho yanatolewa yote ili isipate kuweza kunani hii kuweza kuota kiazi. Tunatoboa tena, tunaweka liquid rooting hormone hapo ndani, tunakuja tunapanda mti wetu. Hii ni black bell, hii inaitwa black bell. Kuna rose bell, kuna black bell. Kwa hiyo tunaendelea na zoezi letu. Baada ya muda mfupi, takriban wiki mbili tatu, tutatengeneza klipu nyingine sasa ya kuonyesha maendeleo ya kazi yetu ilipofikia. Pale tutashangaa kuona kwamba sasa mambo yamekuwa ni ya tofauti. Tunaweka homoni ambayo ni powder homoni.
Nipe kikubwa kubwa kidogo. Kikubwa ni kizuri zaidi kuliko vidogo vidogo. Vidogo vidogo hivi inakuwa sio vizuri sana. Kwa hiyo tunaendelea kupata kutoka hapa. Asante sana, imetosha. Imetosha. Asante sana. Hapa sasa tunatoboa na kuweka liquid rooting hormone ambayo ni liquid, alafu tunaweka mchungwa wetu, na hii tunaitunza hapa. Baada ya muda mfupi hii itaota. Kwa hiyo sasa hapa kazi ni kumwagia maji. Huu ni udongo mzuri ambao ni mboji. Tunatengeneza mboji, tunafundisha jinsi ya kutengeneza mboji. Kwa kawaida mboji huwa inachukua takriban miezi 3 mpaka wakati mwingine 5. Lakini pia na sisi tumefanya utundu tumeweza kupata mboji ambayo ya siku 14. Unaweza kupata mboji yenye sifa zote lakini kwa siku 14. Na hiyo inatumika bia aina ya Safari, tunatumia Coca-Cola au Pepsi, lakini Coca-Cola ni aina yote ya cola. Na pia tunatumia mbolea aina ya amonia, na kuna uchanganyaji wake. Tukichanganya tukipeleka katika lundo ambalo lina vitu vya aina tatu ambavyo ni vijiti, majani ya kijani pamoja na takataka za majani majani, mabaki ya jikoni. Tukichanganya ndani ya siku 14 tunapata mboji ya muda mfupi. Nadhani naweza kusema kwamba ni mboji ya muda mfupi duniani. Tutaitangaza na tutatengeneza klipu yake ili tuweze kujifunza kwa wale watu ambao wanapenda kupanda maua majumbani. Asante sana. Unaweza kuniendelea kunipata katika face page, yani Facebook page yangu inayoitwa Kimani. Andika tu Kimani, utaingia katika hiyo page, ingia katika Facebook yako, andika Kimani, uta search Kimani, utanipata. Na pia ninaendelea kupatikana katika YouTube kwa jina la Martin Mhando. Na pia namba yangu ya simu ni namba 0715990308, na pia email yangu address ni martin.mhando@yahoo.com. Napatikana hapa Pugu, Dar es Salaam. Karibu sana tufanye utafiti pamoja. Hatuna haja ya kuficha siri za mafanikio. Ni vizuri kuweka wazi kila kitu, kwa sababu watu weupe walisema kwamba utajiri mkubwa uko katika makaburi. Mimi sioni haja ya kuweka kufa na utajiri wa hazina ya elimu niliyo nayo. Ni bora tushirikiane, kila mmoja ajue, tutokane katika hali ya kufikiri kwamba haviwezekani. Vitu vingi vinawezekana. Asante sana, ninasema Mungu akubariki.